Mkurugenzi wa idara ya udhibiti usalama wa chakula Dr. Hamisi Ali Omar amesema wamekamata mchele huo katika ukaguzi wao wa kawaida katika bandari ya Malindi ukitokea nchini Pakistan ambao ni mali ya Gago Store. Amefahamisha kuwa baada ya kufanyia uchunguzi wa kimaabara wamebaini kuwa mchele huo haukidhi viwango kwa ajili ya mlaji pamoja na kuwekwa maandishi yasiyo sahihi.
Tunatakiwa sisi walaji wa ile bidhaa tujihakikishie kabisa kwamba ni salama, na kujihakikishia, kwa mfano hata kama unanunua rejareja, unaweza ukauliza hilo polo ambalo limefunguliwa liko vipi, uonyeshwe angalau tarehe zake na nini, lakini na ubora wa kile chakula unachotaka kununua kabla hujaingiziwa. Ukiona tu unaingizwa kwenye mizani, unaona kabisa hata ule ubora wake huu tayari hauko vizuri kwa macho matupu yani. Yale mengine ambayo hayawezekani tunayafanya katika maabara, hayo tunahakikisha kwamba ni salama kile chakula.
Mkuu wa kitengo cha uchambuzi na athari zitokanazo na chakula Aisha Suleiman amebainisha baadhi ya madhara yanayojitokeza dhidi ya matumizi ya vyakula vibovu ikiwemo maradhi sugu yatokanayo na kemikali.
Hasa wanawake sisi ambao tunatumia mchele sana, sisi ndo wapikaji majumbani, na wale ambao wanapenda kupika mikate ya shila na vitumbua, wanasema kwamba huu mchele huu hasa huu mchafu mchafu mbaya mbaya ndio mzuri kwa ajili ya kupikia vitumbua. Wanatuua sababu hata.
Mchele huo zaidi ya tani 100 uliingia nchini ukitokea Pakistan ambao ulikusudiwa kwa soko la Mauritius na sio Zanzibar ambao haukuwa na kiwango bora kwa matumizi ya binadamu. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Faida Kirumbi wa ZBC.